Mungu awabariki, tunawapenda sana.
Thank you. Tuko na Senator Joe Nyutu kutoka Murang'a.
Asante Wameru wa Mugeni, Mugeni Kaere. Sisi tumekuja hapa kuangalia. Tuliambiwa ati kuna watu wanaopanga njama za kutugawanya sisi kama jamii ya Mlimani. Nyinyi mmekubali kugawanyika? Sisi tuko pamoja tangu enzi za mababu zetu. Sisi tukigawanyika hata tutapata laana kutoka kwa mababu zetu, si ni kweli? Wangapi wanapenda Riggy G hapa? Watu wetu, acheni niwaambie, jamii ambamo rais wetu mpendwa anatoka inaitwa jamii ya Kalenjin, na kule tunajua kuna Watugen, kule tunajua kuna Kipsigis, kule tunajua kuna Wanandi, lakini wale hawajawahi kugawanyika hata mara moja. Je, nyinyi mtakubali tugawanyike sisi? Mnataka tuambie rais wetu aje? Sisi hatutakubali kugawanyika. Na nimwambie rais, Your Excellency the President of the Republic of Kenya, kindly, we are at our lowest as a government. Our rating is not very good. Surely we should be thinking of how to improve the lives of Kenyans and how to address the very many issues affecting our people. This is not a time, Your Excellency, to think of kicking out the Deputy President of the Republic of Kenya. Your Excellency, kicking out the Deputy President of this republic is kicking out the whole of Mount Kenya. And Your Excellency, you know that the people of Mount Kenya supported you to a man. The bedrock of your support is here. Surely, as a smart politician, you cannot risk losing this block of votes. Please, Kaa na Riggy G at least up to 2027 ili kazi iendelee kufanyika. Asanteni wa Meru, Bwana Yesu awabariki sana.
Thank you. Tuko na mjumbe kutoka Laikipia, the Honorable K.